Kutoka hapa tutaanza safari ya kutafuta uongozi bora, na kwa hivyo tutapata hiyo uongozi bora kufanya chama chetu kiwe na nguvu, ndio tupate mashinani viongozi kutoka MCA, MP, senator, women rep, governor mpaka president. Na tuko na hakika wakati huu Narc Kenya tutasimamisha rais wa nchi hii ambaye atakuwa mwanamke wa kwanza katika nchi ya Kenya kuwa rais, atatoka katika hii kitu tunaita, hii chama tunaita Narc Kenya, na hiyo ndio tumeanza hii safari yetu kutoka hapa Isiolo. Hatutaweza kucheza mpira ile tunasema second 11, tutacheza first 11, and with our support from this strong branch of Isiolo, we are ready, and other counties we are ready, we are sure that we are getting there. We are also telling other counties we are on our way. We are coming there very soon to revitalize our branches in readiness for 2027. That is the message that we need to tell Kenyans, that we are ready, and we are actually very, very happy with the kind of reception that we have received from Isiolo branch.
President wetu atakuwa Narc Kenya 2027 kwa sababu Raila anaenda kwa hiyo kiti ingine ya juu, yaani kubwa kuliko hata ya president ya Kenya, na kwa hivyo tutaunga mkono Martha Karua juu chini mpaka aweze kupata hiyo kiti. Na pia kama vile mnauliza kama ametoka kwa muungano ya nini Azimio, hajatoka. Tutaungana na chama yoyote ile itakuwa manifesto yake ni kama yetu ya Narc Kenya. Hiyo tutaungana pamoja na tuendelee kufanya kazi pamoja.
Nilikuwa sio chama yangu, lakini tumefinyika sana. Tulikuwa tunasema wacha tutoe wanaume, pengine ndio atatusaidia, lakini saa hii sisi wale tuko chini kabisa, tumeharisiwa kabisa. Hatuna msaada yoyote ambao serikali yetu anasema tupelekeni wale ana nguvu, wale ana mali, hakuna. Sasa afadhali turudi kwa mama.
Tumesema katika hii timu yetu ya Azimio kulikuwa na Raila, kulikuwa na Kalonzo Musyoka na Mama Martha Karua. Sasa kama kiongozi wetu wa Azimio Raila Odinga anaenda kufanikiwa kupata ofisi ingine, sisi kama watu wa Kenya hakuna tazamio lingine, ni ya kwamba tu huyu mama peke yake ndio anafaa katika uongozi wa nchi.